Okay. Kwa ufupi kabisa, Maunda jana tulikuwa naye kwenye msiba wa mmoja kati ya mashabiki wazuri sana wa B-Band ambaye alifariki last week na tukamzika hapa Toangoma jana. Kwa hiyo tulikuwa na Maunda mpaka around saa 12. Sisi tukaondoka kurudi bara kule, yeye akabaki kwa sababu anaishi Toangoma, lakini pia alikuwa na ratiba ya kuja kwa baba jana. Kwa hiyo tukaachana kwa namna hiyo. Tukaagana vizuri kabisa. Sasa usiku tukapigiwa simu. Tukapigiwa simu kwamba kuna ajali imetokea na tumemwona Maunda kwenye hiyo ajali. Unaelewa eh? Kwa hiyo baada ya hizo simu kupigiwa hizo simu, Bana kidogo alikuwa hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo alipigiwa simu Ismail. Kwa hiyo Ismail akatutafuta. Ndio mipango ikafanyika ya kuja kumtafuta Maunda kwa sababu tuliambia tukapata ajali. Basi kufika eneo la tukio ndio bahati mbaya ikawa Mungu tayari ameshachukua kiumbe chake.
Na kwa familia labda Maunda ameacha watoto wangapi kama anao?
Ameacha watoto wawili.
Watoto wawili ambao sasa hivi hapo chini ya uangalizi wa familia.
Wako chini ya Maunda, but kafariki tu jana. Leo huwezi kusema kwamba watoto wako chini ya nani kwa sababu wote walikuwa wanaishi nyumbani hapa. Kwa hiyo ni watoto wa Maunda na bado wapo.
Utaratibu wa mazishi labda unafanyika lini na muda gani?
Maziko yatafanyika siku ya Jumamosi. Muda obviously ni kuanzia mchana. Sasa ratiba kamili itakuwaje ni baada ya kuweza kuongea na viongozi wa dini. Unajua tupo kwenye mfungo huu, Waislamu wapo kwenye mfungo, Wakristo wapo kwenye Kwaresma. Kwa hiyo viongozi wote wa dini wapo kwenye mwezi ambao ni mwezi muhimu sana, na ratiba hizi ambazo zinaendelea, na ukiangalia Jumapili ni Pasaka. Kwa hiyo baada ya kikao cha baadaye ambacho sasa nikitoka hapa natoka kwenye kikao, ndio tunaweza tukapata jibu kamili kwamba ni saa ngapi. Lakini msiba uko hapa nyumbani kwa Mzee Zorro, na tutafanyia dua pamoja na misa hapa nyumbani. Hiyo siku ya kuzika lazima tutafanyia hapa pamoja na kule nyumbani kwake Toangoma, na atazikwa Toangoma.
Bwana, poleni sana.
Asante sana, nashukuru.